Hadithi moja ya Mtume anasema arba'un min as-saada, mambo manne ni katika saada ya dunia, maana ni katika furaha ya dunia. Yaani ukitaka dunia kupatia wewe, patie mambo haya manne. Masahaba walipotaka kuyajua, Mtume akasema almar'atu saliha, kwanza mke mwema, mke mzuri. Na shekhe zetu wanatuambia tafsiri nyingine, mke fundi anayejua. Ukimpata mke ambaye anajua kote kote, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini anayo, lakini pia nyumba anaielewa namna ya kuitunza. Leo wanawake wanaandaliwa nusu, wakaacha kuandaliwa nusu nyingine. Waweza kukutana mwanamke ni msomi, hajui chochote kuhusu ndani ya nyumba. Waweza kukuta mwanamke ndani ya nyumba anajua kila kitu, lakini hajasoma, mdomo wake mchafu, hauna adabu hata kidogo, lakini ndani anajua kila kitu, lakini kinywa kimeshindwa kujua nafasi ya kila mmoja katika maisha yake. Yote hayafai. Umpate mwanamke saliha, anamjua Mungu wake na haki za Mungu, anakujua wewe ni nani katika maisha yake na haki zako, anajua ndugu zako na haki zako, anajua ndugu zake na haki zake, anajua jamii na haki zao. Lakini leo asilimia kubwa tuna wanawake ambao wewe umetoka nyumbani kwako umekuja Kariakoo kutafuta, na yeye pia nyumbani hajatulia. Akitokea mgeni wa ghafla nyumbani amekwenda, hakuna mtu. Na bahati mbaya zaidi tukapata majumba yetu leo tuna wafanyakazi ndio hatari. Wakati mwingine mnatoka pamoja na mkeo, wewe unakwenda kutafuta naye anakwenda kutafuta. Ajabu Rahmani ilikuwa kwa wote mnaenda kutafuta, mkirudi mweke pamoja, mkirudi yeye cha kwake cha kwake, cha kwenu chenu. Na wakati mwingine tunatafuta wanawake waliosoma wasome, mradi ukipata mwanamke aliosoma bwana, mnasaidiana maisha bwana. Mwanamke kazi yake sio hiyo kutafuta. Mwanamke kazi yake ni kutumia. Wewe kazi yako ndio kutafuta. Lakini ndipo katika ulimwengu ambao hata ukitafuta umpe atumie, pia hatotumia katika namna unayoitaka wewe wala namna anayoitaka Mwenyezi Mungu na Mtume sallam. Kuna tabia Mtume alizisema wazi. Tabia hizi ni tabia ambazo zinampendeza mwanamke, mwanamume zinamchukiza, na nyingine zinampendeza mwanamume, mwanamke zinamchukiza. Mfano tabia ya ubakhili. Tabia ya ubakhili inampendeza mwanamke, sio mwanamume. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani katika ndoa mwanamke ndo anapendeza awe bakhili, sio mtoaji toaji tu, kwamba kila akiambiwa anatoa tu. Ndio maana watu wa kilimwengu wakasema katika kila mafanikio au katika kila mwanamume aliyefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke. Ni mwanamke huyo aliyomsema Mtume sallama bakhili, manake ana mipango ya matumizi. Sio bakhili kwa maana ya mchoyo. Ubakhili hapa kwa maana mipango ya matumizi, kwamba wewe umerudi leo na 50,000 yako ukakaa naye, au kwa mwezi unapata 200,000 yako ukarudi naye kwake, nimepata 200,000 mke wangu, tunafanyaje? Au umetoka kwenda kutafuta umerudi na 50,000 umeacha ndani 10,000 hii ya matumizi, 40 tuiweke, wacha nikatafuta tena na leo. Akija mtu hatoi. Lakini leo unaweza nyumbani kwako ukanunua mchele kilo 50 ukaweka mwenyewe bajeti yako, unajua ile mwezi mzima utapiga na familia yako. Lakini kesho na kesho kutwa kaja shoga yake analia nyumbani kwake hana chakula, anamuibia kidogo. Mtoto mdogo sijui kaja mtoto wa shangazi yake kamuibia kidogo. Sijui lini kaja nani kamuibia kidogo. Na namwambia pengine ukitoka angalia usitoke, usionekane kama nimekupa chochote kitu. Wewe hesabu yako unajua mimi nyumbani kwa mwezi mzima nishamaliza oda ya vyakula. Baada ya wiki mbili unaambiwa mchele umeisha. Sijui ni kitu gani kimekwisha. Unauliza vimeishaje? Kumbe yeye katoa. Sasa mwisho wa siku akitoa anatoa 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 mpaka visivyotakiwa kufanyaje? Kutolewa. Na wewe ukisema ukomae kwamba mimi siongezi tena nimemaliza, ndio mwisho wa siku wao ndio wanakwenda masokoni. Mikopo wanafanya wao, vikoba wanacheza wao, Michezo wanacheza wao, wana kila aina ya michezo. Kuna mchezo wa 200 200, mchezo wa 500 500, mchezo sijui 10,000 10,000, kila kitu wanafanya wao. Kwa nini? Kwa sababu wameikosa hii sifa ya ubakhili. Lau kama wangelikuwa kweli wabakhili, maanake wangelikuwa ni wenye mipango ya kupanga kimaisha pamoja na waume zao, mafanikio yangekuwa makubwa sana. Sasa Mtume anasema arba'un min as-saada, ukitaka kufanikiwa katika dunia fanikiwa mambo manne haya. La kwanza, almar'atu saliha, mwanamke mzuri aliyekuwa fundi mwenye ujuzi. Bwana mmoja alikwenda kuoa katika madrasa ya kina mama, kaenda akamwambia mwalimu, bwana mimi nataka mke. Mwalimu akamwambia, kwa sasa bado hatujawaandaa kuwa ni wake hawa, tunawasomesha lakini bado hatujafikia kuwapa zile kozi za kuishi katika majumba na waume zao. Yule bwana akafosi, bwana nipe bwana mwingine nitamuelesha mwenyewe nyumbani. Akamwambia hatujawaandaa bado. Akamwambia bwana nipe bwana shekhe. Na yule ambaye ni mtu wa dini naye akasema basi sawa. Akamtafutia binti akamuozesha, akaenda naye nyumbani, kakaa naye. Sasa ile bwana lile neno kwamba hajaandaliwa hakulichukua kwa ukubwa wake, yeye kalichukua kwa ufinyu wake, kajua ni kuelekezwa baadhi ya mambo tu ya ndani na kadhalika. Kumbe wale walikuwa wakisomeshwa lakini bado hawajafundishwa namna ya kuandaa mambo ya mapishi. Kwa hiyo hawana hata ile ujuzi wa kupika, bado hawajakuwa wanajua kuchemsha chai, maji, kupika ugali na vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo bwana kaa naye nyumbani, kavumilia mwezi, kaona isiyo tamu, naye ni mpenda kula vizuri, ananunua lakini vinakorogwa, havipikwi. Kasema baka kachoka. Mwisho wa siku akaona huyu, kwa sababu naye kasoma dini huyu, ngoja niende naye ki dini dini huyu. Akafanyaje? Akachukua kikaratasi siku hiyo kakiandika, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akilifanya jambo basi alifanye kwa uzuri. Kaandika karatasi hiyo hadithi. Mkeo amekwenda darasani, akaenda kukibandika jikoni kile karatasi, maanake kana kwamba vile anamwambia kupika hujui, kwa hiyo hakikisha ukikaa jikoni upike vizuri. Mwanamke amekwenda darasani, anarudi jioni, mumeo ametoka. Ni ada hiyo jioni kutoka toka kwenda katika vijiwe huko na kadhalika. Kwa hiyo karudi anakutana kile karatasi jikoni. Akajiuliza, huyu mume wangu ina maana akashindwa kuzungumza na mie? Kashindwa basi kuniambia kwa ustaarabu? Au kwa sababu anajua mimi nasoma madrasa nazijua hizi hadithi ndo kaona atumie njia hii. Ukamjia ule ujana kike wake sasa, kwa sababu wanawake nao wana visa. Inna kaidahunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Imeshushwa sura nzima, Suratun Nisa, kuelezewa wanawake. Ukisoma Qur'an utaona visa vyao. Kwa hiyo ukamjia ule ujana kike sasa kwamba basi ngoja nimuoneshe na mimi nani. Akatoa kile karatasi jikoni akaenda kukibandika katikati ya kitanda na yeye. Bwana anarudi usiku anakuta karatasi imekaa pale juu. Kahamakie sasa. Hii karatasi vipi hapa? Anasema mimi tena? Kwani wewe uliibandika wapi? Maana anamwambia kwamba wewe umeniambia mimi sijui kupika na wewe pia kitandani hujui. Aliambiwa bado kuwa wake hao. Kwa hiyo ukisema almar'atu saliha maana yake awe mwanamke mjuzi. Lakini hili neno la almar'atu saliha, na ukiambiwa maneno haya haimaanishi ndio uwe wale nani wale waonjaji onjaji, kwamba unatafuta mke aliyokuwa bora. Kwa hiyo tena unatafuta demu, unatongoza, unakwenda unazini naye. Ukiulizwa, namtafuta mwanamke fundi bwana, sasa mimi nitaoaje tu hivi bila kumjua fundi? Sio maana yake hiyo. Maana yake mkitaka kuoa nendeni kwa wale wanaojua kuwatafutieni wake. Zamani ilikuwa wazee wakiwatafutia wake vijana wao, kwamba unataka kuoa unapiga simu kwa mzee wako, unakwenda, bwana mzee, nimekuja nataka nioe sasa. Anakwambia basi sawa, tutakutafutia mke. Anaambiwa mama huko anakaa na mashoga zake huko, anajua kwamba binti fulani kaandaliwa kuwa ni mke. Lakini leo hatuna hayo.
Leo vijana tunakwenda kuomba nafasi za kuoa, tushakwenda na hao wanawake wenyewe. Mzee nataka kuoa. Ah, okay. Ushapata? Ah, nishapata. Nimekusudia Mungu akipenda mwezi wa 11 ndio tukaoe. Kwa hiyo nadhani Mungu akipenda wiki ijayo basi iandikwe barua ipelekwe. Yaani na ratiba zote ushazipanga wewe. Mwisho wa siku mzee anakuambia basi sawa, hamna neno. Yeye anafuatilia. Ndio maana ndoa nyingi leo hazidumu, talaka nyingi, kwa sababu hatuoi wake ambao wameandaliwa, wala sisi wenyewe pia hatuandaliwi. Kwa hiyo Mtume akasema katika mambo ya mafanikio katika dunia, la kwanza ni mwanamke mwema, na jambo la pili walmaskanul wasi', nyumba pana, nyumba yenye nafasi, nyumba inayoendana na wewe, hadhi yako, sio nyumba store. Umepanga chumba wewe hakijulikani kama ni store au ni chumba cha kulala mtu. Mkiamka mchana ndio jiko, ikifika usiku ndio chumba, wakija wageni sebule. Ukimwomba Mwenyezi Mungu muombe nyumba yenye nafasi. Mtu akija nyumbani kwako ajue kwamba naomba kusali, kuna chumba cha kusalia. Amekuja mgeni ghafla, kuna chumba cha kulala mgeni. Wamekuja wageni wameleta sijui barua si kitu gani, kuna chumba cha kukaa wageni, kuna baraza ya kutosha. Wamekuja wakina mama wana mambo yao, wanakaa nyuma huko. Almaskanu alwasi. Na jambo la tatu akasema waljaru salih, jirani mwema, kwa sababu jirani ndiyo mlezi namba mbili wa watoto wako na familia yako. Wale ndugu zako ambao umewacha nyumbani, wale vijijini huko na mikoani, wale ni walezi, lakini kwa vipindi tu. Lakini leo mlezi wako namba moja ni jirani yako. Yule ndo anayeweza kuambia kuhusu nyumba yako. Ukiishi naye vizuri, yule atakwambia kila kitu kuhusu nyumba yako. Na jambo la nne akasema walmarkabul hani, kipando kizuri chepesi chenye kuepesisha mambo yako, chenye kuendana na wewe pia vile vile. Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Kwa hiyo ukisema rabbana atina fid dunya hasana, maana yake umeyaomba haya. Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe katika hao ambao wameyapata hayo mambo manne aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamalizia utangulizi kwa kusema wa sallallahu ala wasallama ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Arhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anusuru, kumnusuru bwana wetu Muhammad sallama ambaye ndio hitimisho la mitume yote, lakini pia awarehemu ali zake na masahaba wake wote. Mitume ishakwisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio khatamin nabiyyin, ndio mtume wa mwisho, na ndio maana hakuletwa kwa vipote vipote. Mitume mingine ilikuwa inaletwa kwa makabila tu au eneo tu fulani. Mitume mingine anaambiwa mtume ni wewe basi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletwa akaambiwa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwa viumbe vyote wewe ndio rehma kwao. Mwenyezi Mungu atujalie tuzipate rehma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamalizia kwa kusema wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na wala hakuna hila, manake hakuna ujanja wa kuyaepuka maasi, na wala hakuna nguvu ya kupambana na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ukimwona mtu anayeepuka maasi, sio kwamba yeye ni mjanja sana, ni taufiki ya Allah. Hata wewe usije ukamtoa ushamba na kumtia ujinga yule aliyezama katika maasi. Muombe Mungu. Ukamwona mwenzio amepata vihela vyake vya urithi, baada ya kupata hela za urithi akaikimbia familia yake, akatafuta kisichana huko cha kukitafuta, akaenda kusafisha damu, amehama na mji wenyewe kabisa.
Kisa milioni 300 za urithi alizozipata, katelekeza familia yake, maisha yake ni hoteli. Ukaona kwamba yule bwana yule ana akili kabisa yule, niko namuona mtu wa maana. Usimcheke, muombe Mungu. Kaa muombe Mungu na mnasihi. Umeacha familia yako kule, wale ndio watakaokuzika. Na ukijiona wewe umefanikiwa, wala usione ni ujanja huu kwamba umetoka huko umekuja hapo na ingia kusali ukaona mimi ni mjanja nimefanikiwa. Ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu walikuwa na plani nyingi sana za kufanya ibada waje kuwa wacha Mungu wakubwa, lakini mwisho wa siku hawakufika kwa sababu ya kuamini kwamba yale yote wanayoyafanya ni kwa mipango yao wao ilikuwa madhubuti. Na kuna watu walijiepusha na maasi wakiwatia ujinga wale ambao wamenasa kwenye maasi, kwamba ukaambiwa fulani yule umemuona yule, yule bwana ni mzinifu sana, na ukakaa naye ukazungumza naye ukamuuliza, mbona wewe unazini sana, shida yako ni nini? Akamwambia, ndugu yangu mimi najitahidi kuwakwepa wa viumbe lakini nashindwa. Yaani kila nikifanya jitihada kukaa nao mbali najikuta nashindwa, sijui nifanyeje. Ambia amna, wewe bwege tu mwenyewe bwana. Wewe mwanamke, yaani mwanamke anakula hai wewe, mtu na akili zako timamu kweli? Mtume Muhammad sallama alisema katika fitna kubwa zilizoacha katika ulimwengu huu, mojawapo ni wanawake. Hakuna fitna mbaya kama fitna ya mwanamke, kwa sababu yule ni kiumbe. Yaani shida ya mwanamke maana yake ni kiumbe unachodili nacho kina akili, kina maarifa, kina mipango, na pengine mipango yake ni kabambe kuliko ulikuwa nayo wewe. Ndio shida yenyewe ilipo hapo. Kile kisa cha yule shekhe tuleo ukisema siku moja alikuwa akilea vijana wake, wanafunzi wale akaleta dharau kwa mama siku moja ambaye ndo mkewe. Mkewe akamwambia, nyinyi mnanidharau mie, hamjui kama mie ndo shekhe wenu? Wakamwambia, shekhe utakuwa wewe bwana, alhamdulillah yenyewe ijui. Akamwambia, mimi ndo namwandikia hutuba, wewe shehe wenu anakuja kuhutubu kwa msikitini. Akamwambia, hamna kitu kama hicho bwana, si wenyewe tunakuheshimu kwa sababu mke wa shehe, lakini hauna ushehe wote. Vijana tunaoshalanduka nao. Wakabishana na yule mama. Yule mama akamwambia, basi sawa, sasa Ijumaa hii inayokuja sitomwandikia hutuba mpya shehe wenu, alafu tuone atahutubu nini. Lazima atarudia hutuba wiki ya jana. Asema ngoja tutaona. Shekhe ilikuwa kama leo Jumatatu, Jumanne mwenyewe ikifika anapekua, akirudi banaisha anapekua pekua vitabu, anaangalia aseme nini, anaandaa zile hutuba zake. Basi amerudi Jumatatu kama leo usiku hata kuandaa hutuba, mama kaja, mume wangu bwana, utaandaa kesho bwana. Akafanya vitimbi vyake vya kike, kitabu kikawekwa pembeni, wakaenda kulala. Jumanne shekhe amerudi aandae hutuba, mama kaja na visa vingine, vitimbi tu, mara kaja na kanga moja, mara kaja mtandio, mara kaja na kijora kisichoeleweka, yani vitimbi vitimbi vile vya kike, lakini vya kuinogesha ndoa maana yake. Jumatatu kamfanyia visa, Jumanne kamfanyia visa, Jumatano kufika Alhamisi, Ijumaa asubuhi shekhe akasema itabidi baada ya alfajiri niandae hutuba. Kufika baada ya alfajiri mama kaja tena, unajua mume wangu nimekumisi sana wiki hii, sijui na nini. Kachafuka mama. Kwa hiyo Ijumaa ile baada ya alfajiri, unajua mimi sijaandaa hutuba mpaka leo. Akaambia, sikiza nikwambie, mimi hutuba wiki ya jana nilipenda sana, yaani furaha yangu rudie ile hutuba. Jambo kashakwambia mkeo, na mke wenyewe ndio huyo naye kashafanya visa vyake vya kiuja na kike wiki nzima, anachafuka yeye, anatawala yeye dimba ndani pale. Una ujasiri gani wa kumwambia nitakuhutubu hutuba nyingine mimi, usinieleleze mimi? Na wewe unatakiwa uifagilie ndoa yako, imwagilie. Maana akamwambia basi sawa mke wangu, nitakuhutubu ile ile.
Akarudia. Baada ya sala jioni, wamekaa, mama anawauliza wanafunzi, ambia vipi shehe, ni kwa kutubu nini leo? Sasa karudia ile ile wiki ya jana. Kwa mmeamini? Wakagawika fungu wale. Wengine wakasema tumeamini, wengine wakasema hata aingia akilini, itakuwa tushajapata muda kuandika hutuba. Akasema basi wiki ijayo hamtoswali Ijumaa, mtaswali adhuhuri. So yani wiki hii karudia hutuba wiki ya jana, watuambia Ijumaa ijayo hamtoswali Ijumaa, tunaswali adhuhuri. Hiyo haitokei hata siku moja. Akaambia nakwambieni wiki ijayo hamtoswali Ijumaa, mtaswali adhuhuri, ngojeni. Basi maisha yamekwenda baina ya shekhe na mkewe. Shekhe ameandaa hutuba kama kawaida, amepata muda wa kuandaa hutuba, kufanyiwa vile vitimbi vya kunogesha ndoa. Mpaka Ijumaa shekhe amekoga, ametia juba lake ya uturi, amefanya kila kitu. 6:25 ndo muda wake wa kuingia msikitini, 6:30 hutuba ianze, 7 kamili waswali. Basi anataka kutoka tu, mke kafunga mlango. Vipi bwana, niache niende msikitini bwana? Anasema yani ili utoke hapa niachie talaka zangu hapo tena tatu, ndo ninakupisha unakwenda kwa msikitini kwako. Sheikh akamwambia acha maskhara bwana, unajua Ijumaa leo. Akasema mimi siko maskhara. Sasa nikupe talaka kwa sababu gani? Sasa nimetaka tena tatu, sio moja wala mbili. Sheikh akajua maskhara. Yule mke akamwambia sitanii, niko serious kweli, nipe talaka zangu tatu, weka hapo. Yule bwana kila akipapatua labda anatania, mwisho akaona mwanamke yuko serious kweli. Shekhe tena joho likawa zito, akalitoa mwilini akalitungika pembeni. Akasema unajua unanichanganya na unajua 7 kasoro 20. Akaambia nasemaje, weka hapo talaka zangu tatu ndio uende huko msikitini kwako. Yule kamsumbua mpaka imefika 7. Watu wanasubiri kule shekhe msikitini aende, shekhe hajatokea, na hawana ruksa ya kufanya chochote mpaka shekhe afike. Wanajua shekhe yuko ndani, wamemuona kaenda kukoga na wanafunzi wamemnyoshea kanzu. 7 kamili imefika na dakika 5. Mwisho yule mama akamwambia, kwa kuwa watu wamejaa msikitini, nakupa nafasi uende, lakini nakupa dakika 7 zisizidi hata moja, yani 5 mwisho 7. Zikizidi hizi na kuja huko kwa msikitini, nitakachokifanya hautoamini wewe na waumini wako. Mwanamke akisema huwa amesema, na shekhe anamjua mwanamke kwa sababu amemsoma kwenye vitabu, kwa hiyo anajua kwamba huyu leo namna alivyochafuka, ikiwa toka saa 6:25 ameng'ang'ania talaka mpaka saa hizi 7:05 hii, huyu leo yuko serious kweli. Akaambia sasa mimi nitaenda kufanya nini dakika 7 hizo? Akaambia utajua mwenyewe. Kwani wewe umesoma fiqh? Lazima mswali Ijumaa, swalini adhuhuri, lakini dakika zangu 7 tu. Sasa utajua kama utaweza kutubu dakika 2 mswali dakika 5, au kama mtaswali adhuhuri ndio uje hapa, lakini dakika zangu 7 tu, zikizidi hizo nitakachokifanya nakuapia hautonisahau maishani mwako. Na viapo vyote mama akafanya, wallahi, na mchanga karamba. Sheikh anafungulia mlango katoka kwenda kule, akim sala, akim sala. Sheikh, Ijumaa leo tunakim, akim sala. Anambia Sheikh, leo Ijumaa tunakim sala vipi? Akasema wewe kim sala. Akamwamrisha mwingine, yule sala akakemiwa, akasema tunaswali ya dhuhuri. Wakasali raka 4 pale haraka haraka. Baada ya salamu tu Sheikh akampa kijana wake, utaomba dua. Huyo akatoka karudi zake nyumbani. Anaswali kwa anaangalia saa, maana yake anaingia ndani tu ndo dakika ya 7. Akamwambia bahati yako. Akamwambia kwani mke wangu kuna shida gani? Akasema nilikuwa nakutania tu mume wangu, nakupenda sana, mimi nitawezaje kuishi bila wewe? Wewe ndio baba watoto wangu, wewe ndio kila kitu changu, wewe ndio hivi, wewe ndio hivi. Sheikh kaina machoni kafikiria, akasema da, kweli inna kaidahunna adhim. Anamvua nguo pale tena, joo kaweka kule, kanzu kaweka kule, maisha yakaendelea. Jioni mama anauliza watoto kama kawaida, vipi leo mmeambiwa nini katika hutuba leo? Mmeswali Ijumaa? Wakaambia Tumesalimu amri, ni kweli. Hao ni nani? Wanawake. Kwa hiyo usije ukaona kwamba umeepuka maasi ukaona kwamba ni ujanja wako, na usije ukaona kwamba unafanya ibada ukaona ni mipango yako iliyokuwa madhubuti na akili timamu uliokuwa nayo. Kuna watu wana akili zaidi yako na hawajapata nafasi hiyo. Mshukuru Mwenyezi Mungu, na hiyo ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maneno haya anasema, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakuna ujanja wa kuepuka maasi, hakuna nguvu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tuwafikishe kwa matakwa yake, tuwe ni wenye kufanya ibada na tuwe ni wenye kuepuka maasi. Inshallah tupate adhana, baada ya hapo tumalizie darasa yetu inshallah.